Wizara ya Afya imesema inakamilisha taratibu kabla ya kuruhusu watu kujipima wenyewe virusi vya ukimwi kwa kutumia sampuli za kinywa. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile ameliambia bunge mjini Dodoma hii leo wakati wa kipindi cha maswali na majibu kuwa upimaji huo utaanza baada ya vyombo vya juu kutoa uamuzi juu ya swala hilo.
Katika majibu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba wanaandaa kampeni mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kupima VVU, na serikali inasema ina utaratibu wa wananchi kuruhusiwa kujipima wenyewe kwa kutumia mate, yani HIV self testing. Napenda kujua mkakati huo wa serikali wa kuwaruhusu wananchi kujipima wenyewe kwa kutumia mate umefikia hatua gani hadi sasa? Swali la pili, waathirika wakubwa wa VVU ni vijana wa rika balehe kuanzia miaka 15 hadi miaka 24 ambao baadhi yao wako katika shule za sekondari na kwenye vyuo. Ningependa kujua mkakati wa ziada wa kuwafikia vijana hawa wa hasa walio katika shule za sekondari na kwenye vyuo ili kujua hali zao katika mkakati wa kufikia 90 90 90.
Ni kweli kwamba serikali imeingia na imeridhia malengo ya kidunia ya 90 90 90, na moja ya mkakati ni kuhakikisha kwamba sasa tunapanua wigo wa upimaji na hususan kulenga yale makundi ya wanaume ambayo imekuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo serikali inataka kuja na mkakati wa kitu kinaitwa self testing ama mtu kujipima wenyewe kwa kutumia sampuli ya kinywa, na hatua ambayo tumefikia sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mchakato ndani ya serikali tushaanzisha mchakato ndani ya serikali na sasa hivi iko katika hatua za mwisho za maamuzi. Lakini la pili, Mheshimiwa Masudi aliongelea kwamba rika bale, umri wa kati ya miaka 15 mpaka 24. Ni kweli kwa mujibu wa takwimu za hali na viashiria vya ukimwi vya mwaka 2017 imeonyesha wazi kwamba maambukizi katika kundi la vijana kati ya miaka 15 mpaka 24 yanazidi kuongezeka na ndani ya nchi na hususan kwa mabinti wa kike. Baada ya sisi kulibaini hilo, tumekuja na afua mbalimbali. Moja ni kuweka msisitizo katika swala la elimu, lakini la pili tunataka tufanye mabadiliko ya sheria kwa sababu ni wazi na dhahiri kabisa kwamba takwimu zinaonyesha mabinti wetu wanaanza kujamiana wakiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo tunataka tufanye mabadiliko ya sheria kushusha umri wa kuweza kutoa ridhaa ya kupima, kwa sababu kwa sasa kwa mujibu wa sheria sasa, sheria inasema mtu atapimwa ni mtu mzima mwenye miaka 18 na atapimwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na mtoa huduma katika sehemu za afya. Kwa hiyo katika mabadiliko haya ya sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka sasa kushusha age of consent ili sasa hawa mabinti ambao wameanza kujamiana na umri katika umri mkubwa na maambukizi yamekuwa ni makubwa waweze kupata ridhaa ya kuweza kupima.